After 20 minutes, certain mtoto wa neighbor akaanza kushiver, like that shivering tu and shivering, automatic shivering, like akaanza ku shivering, akaanza kukaa chini akitetemeka temeka. So shosho, he was a very, yani he was so shocked. Aje sasa mtoto amekuwa tu vizuri sahi ameanza kushake nini? Ah, sasa majirani kuona hivyo akaanza kuita majirani, kuja mwangalie mtoto ameanza kushiver, sasa yako unaanza kuwa anacheza vizuri, sasa ameanza kushiver hapa hivi. Ah, majirani nao teketeke wakachukua mtoi hadi hosi. So kupeleka mpaka mtoto hosi, wakaingiza paka ndani ICU nini pale, wakimbiza doctor. So mtoto akaekwa on ICU kwa bed pale kwa bench, wakatulia, they were so tense, like kuna some of the wajukuu ilikuwa pia wanashuku, like kwa unajua kwa familia mpaka kuna wale like so mshwe the doctor wakatulia hapo hivyo, doctor wakaenda wakafanya test. Sasa kufanya test hiyo body, wakapata mtu hii alikumbe alikuwa na shida ya lung. So lung kushika hii kupata kukata hiyo mwili, like they were kukata, like kufanya upasuaji.
Welcome all to the Real Me Podcast. Subscribe, ring the bell.
On this YouTube channel mazee, The Real Me Podcast, teke teke, bila kupoteza time tunapeleka na rada. So niko na certain story amfanya wachapie quick and short. Like hii life has no balance for real, because you can think your life has been balanced, but haujui pali life yako pali inaenda. Stop talking to each other life like pali unaenda, like unaambia msee you're not right, what are you doing, like unajaribu kujudge msee. Stop judging others, because this is a story that happened back in 2015 in a Kisii region. So there's a certain woman ya unajua wale washosho wanaishingi ile miaka zinapita mpaka wanaenda 110, wanafikisha 120, because hizo ni vitu zilipendwa kitambo, because it was something ambayo iko kwa Biblia, vitu ambazo zilipendwa kitambo, watu walikuwa wanaishi 300 years, 400 years, but the current situation and the current years we are living today, like roughly mtu anaweza ishi kama 90, 80s, msana genya. So we didn't knew that this story will come and happen, but so certain kulikuwa na mshosho alikuwa anaitwa Moraa. Yeah, Moraa alikuwa mshosho fulani, like alikuwa amegrow in a certain village, alikuwa na wajukuu wake pale vile. So alikuwa na wajukuu mpaka kuna vitukuu, like he was so old, he was around 130 years old, like a Kisii woman called Moraa. So like ilikuwa tu ni mazoea, like wasee wanajuanga tu msee akikuwa old sana 130, like wanaanza kuita mchawi, like he's a taboo in a region, inafaa asiishi, inafaa auliwe, because people hawaku understand the real thing ambaye mtu ambaye ishi miaka mingi. So it was an interesting story because iko na lesson in life to learn about it. So huyu mnyanyezi na wajukuu wake ilikuwa na hivi maisha poa, like ilikuwa in a certain vile walikuwa wanajiweza, walikuwa na shamba, like kuwa wanalima mahindi mingi, like boma ilikuwa imejeza. Like his husband passed when he was 70 years. So akaacha sasa mshosho Moraa sasa amepass mpaka akawa anaingiza 130 years old, and people in the village were not happy about, like wase wa village ilikuwa furahie stuff, unacheki, like they were not happy vile huyu mshosho amefikisha 130 years old, because wanaona kama this is a taboo in this region, this is a taboo in a village, like mshosho anapigaje 130 years old, hatuzijua pale anaenda, umeona? So it was a hiyo memory, like it was some gossiping, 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 like kulikuwa na ile murmuring in the village, like huyu mshosho inafaa atolewe, like wajukuu wake walikuwa close to him, like alikuwa na wajukuu kubwa, wajukuu wakubwa, like they were close to him, like to her, yani mshosho and to her. So it was a certain situation ambayo ile kujudge na kujudge each others, like usijue msee ni mfiti ama msee ni mbaya. For me, listen, that mimi kusikia mara ya kwanza kusikia hiyo story, because I knew like mshosho alikuwa msee mzuri, like hatujasikia ati mshosho ni mbaya, because like mshosho alikuwa anapenda wajukuu wake, alikuwa na heshima, he was appreciating anything that you offer her. So this is a story that happened sasa.
So kulikuwa na story, kuna story ambayo sasa kuna ile mshosho ilikuwa anapenda kucheza na wale watoto wadogo, wale wajukuu nini. Sasa those neighbors, wajukuu wake wanaleta neighbors, wanakuja wanacheza kwake kwa boma. So it is a certain move, shosho siku moja akaamua, "Ai, wajukuu wamekuja kucheza na marafiki zao, acha niwapikie hao watu wamekuja, niwapikie ugali na kunde wakule." So that day, like, mshosho akaenda kwa jikoni vizuri, akaprepare ugali, akaprepare ugali na kunde, akapika teketeke, akaita wajukuu wake wakam wakule na wajukuu wake sasa marafiki sasa, the neighbor sasa. So we didn't knew like itafika place ambayo tujue kama mshosho was like alikuwa mrogi, alikuwa ni mchawi, but those are things village ilikuwa na believe. So mshosho Moraa yeye akafanya tu one two because anataka kutenda wema, because he was 110, 130 years old msee, 130, na bado ilikuwa na nguvu ya kwenda jikoni apike. Like huangalia kitu kama, because this, it was a blessing from God. Like watu wa kijiji walijua ati hiyo ni uchawi, walijua tu msee huyu mshosho ni kuna tabu. So akaenda akapika ugali fiti, kunde akatayarisha wajukuu wake na marafiki wajukuu, akawaambia, "Ah, kuleni." Ah, sio watoto, unajua ile tabia watoto, ah, kimbilia maji wakanawa mkono, janawa iko safi, wataki don't care. Wakaenda wakapiga hiyo sembe na kunde. So wakapiga sembe na kunde ya certain moment, wakapiga after kukula wakamaliza, wakatulia. Sasa kuna ile relaxing, sasa kuna ile, unajua ile baridi, ile chilling ya ushago. Sasa after umemaliza kula, unatoka unakaa chini ya mti, unapigwa ile upepo. So there's certain situation ambayo ile happen roughly like 20 minutes after wamekula, after 20 minutes, certain mtoto wa neighbor akaanza kushiver, like that shivering tu and shivering, automatic shivering, like akaanza ku shivering, akaanza kukaa chini akitetemeka tetemeka. So shosho, he was a very, yani he was so shocked. Aje sasa mtoto amekuwa tu vizuri sahi ameanza kushake nini? Ah, sasa majirani kuona hivyo akaanza kuita majirani, "Kuja muangalie mtoto ameanza kushiver, sasa yako unaanza kuwa anacheza vizuri, sasa ameanza kushiver hapa hivi." Ah, majirani nao teketeke wakachukua mtoi hadi hosi. So kupeleka mpaka mtoto hosi, wakaingiza paka ndani ICU nini pale, wakimbiza doctor. So mtoto akaekwa on ICU kwa bed. So mtoto kwa ICU na bed, hata hakumaliza like roughly 10 minutes mtoto akagenya. Na mtoto alikuwa 10 years old, mtoto akagenya. Hey, this was a sad story mshosho alikapitia sasa. Hasa wale wasinyakuwa na mama, wasinyakuwa napiga vitina, like hii ndio time yao sasa kuinuka. Hey, wamepata nguvu. Mshosho akaambiwa like kuna vitu ambavyo uchague, kuna vitu mbili hapo unafaa uchague, like utachukua wajukuu na watu wako uende kwa hii village tushai, yani tusiai kuona, hawataki kumuona, ama utabaki hapa hivi tukuchome ndani ya nyumba na wajukuu wako wote because you are a witch, because wewe ni mchawi. So mshosho mazee akatense mazee, akasema, like mimi siwezi hama hii village because sina pale pa kwenda pale kwingine, nitahamaje kwa hii village? Hapa ndo mimi nilizaliwa, hapa ndo mimi nitazikwa. So wajukuu wake walikuwa wakubwa, hawakujua pale ambao wanaweza move. Like wakaanza kutense, wanaambia, "Hey, sicheki mshosho mazee, we just listen to these people, yani tujitoe mazee, tutadedi hapo, tukikaa hapo tutachomwa kwa nyumba usiku hata kama tuchome." Ah, sasa siku mshosho mazee wakajichukua na wajukuu wake, wakaenda to the next village. Sasa the next village pale alikuwa anaishi, yani next village ambayo ni karibu na like relatives zao kwa wanaishi, like kuna kuzo cousin ambao kwa wanaishi hapo hivyo. So wakaenda kustay, walienda kuchill for some 2 days, 3 days, wakujua vile rada zinaenda kwa hii village ingine. So the same night my village wakakam, wakaburn msee, wakachukua mafuta ya petroli msee, wakatupia nyumba mazee. Kulikuwa na mifugo hapo hivyo, like you know this village walikuwa so crazy mpaka wakachoma ng'ombe, wakachoma mbuzi. Like they were so crazy, but they knew like this mshosho is a witch, like mshosho alikuwa mchawi. So wakaburn nyumba msee, wakadhani kuna mshosho na wajukuu wake ndani. Like they burned the house, but they hawakusikia kelele yote, hakusikia nini. Like after burning they waited wakuona kushuhudia, like is this mshosho real witch, like ni mchawi ama nini? Like after burning wakaona like there's no any sound, like kuna ile moto akuwa iko, Ikaburn, like nyumba ikawa in ashes. The following day, so mshosho went back to the hospital, akasema, akaambia doctor na wajukuu wake, "Mimi I just want to do the test of this body tuone the real date of this body, juu mimi siwezi kuwa mchawi like nikagenyesha tu mtoto wenyewe bure because I'm a good person." So mshosho yake explain bana, like he was for yani alikuwa confidence vile alikuwa anaongea. So after like daktari akasema, "Okay, give us like some hours, we'll go and do the test." So doctors wakachukua mshosho na wajukuu wake, wakakaa pale kwa bench, wakatulia. They were so tense, like kuna some of the wajukuu ilikuwa pia wanashuku, like kwa unajua kwa familia paka kuna wale like. So mshosho, the doctor wakatulia hapo hivyo, doctor wakaenda wakafanya test. Sasa kufanya test hiyo body, wakapata mtu hii alikumbe alikuwa na shida ya lung. So lung kushika hiyo kupata kukata hiyo mwili, like they were kukata, like kufanya upasuaji, like kushika kwa lung, wakaona lung inatoa ile povu nini, povu mafumo, like wakajua like this is just a mtoto alikuwa na shida ya lung, that's why he collapsed na akaanza kutremble because the lung was in a fighting like so msho after kupata hiyo news, like this was a break news in that village. So news ikasambaa kila village, wakasema like mtoto hakuuliwa na mshosho, mtoto alikufa juu he had a lung failure. Aya mazee, sasa ndo kunajuanga sasa in the real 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 life story, like wase wanaongea, wase wenye wanaongeanga mabaya wakikuja wakijua the weight about it, like wase hao wase wenye wanaongeanga waoni kabisa, like wanapotea bado wakuja warekebishe, like waseme enyewe vile tunamwongelea si hivyo, like tumechange, like turekebishe kitu si happen tena. Hao wase walipotea, like the village watu wenye waliongea, the village began walikaa tu wajinga. Like it was so bad trending news. Like rumors is so bad. Stop sending rumors. Like kitu kama kwa social media may happen, you are sending rumors to each other, like uzijua the person send rumors has some kids, ako na family inamtegea, like inamtegemea, ako role model mvula una mgossip msee ako na role model wake anamtegea. We are busy spreading the wrong rumors. So guys, that's a story that happened in Kisii 2015, and this is episode 26. I'll be coming in more stories maze. After 27, episode 27, I'll come some story that happened, like ndo stories that happened in Europe, like nchi zingine, like you see, like we experience this life. So boom, stop talking about each other. Yeah, 69 maze, episode 26, check it out maze. Boom.